Huko mkoani Katavi umeanza kufanya maandalizi kwa ajili ya maonesho mengine ya kimataifa ya wakulima, wafugaji na wavuvi yatakayoshirikisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika mwaka 2021. Mkuu wa wilaya ya Tanganyika Salehe Mhando amewaambia waandishi wa habari kuwa serikali imetenga hekta zaidi ya 200 katika eneo la Kabungu ambapo ujenzi wa miundombinu yote inayohusika umeshaanza rasmi. Mwandishi wetu Hosea Cheyo ametembelea katika eneo hilo na hii ni taarifa aliyotuletea.
Shughuli za kuandaa mahali patakapojengwa miundombinu kwa ajili ya maonesho ya kimataifa ya wakulima, wafugaji na wavuvi inaendelea.
Tumeanza kazi ya kusafisha eneo. Baada ya hapo tunachonga barabara kwa ajili ya taasisi mbalimbali, halmashauri mbalimbali kufika hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki katika maonesho na kuwaalika wakulima kushiriki katika maonesho ya Nane Nane.
Mwaka 2021 maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi yatafanyika katika eneo hili la Kabungu kwa mara ya kwanza.
Mkoa wetu ambao ni wa kilimo na ni mkoa wa 4 kwa uzalishaji. Kwa hiyo tunataka tutafsiri hii dhana ya uzalishaji katika sekta ya kilimo kwa kusogeza hii huduma ya maonyesho ya Nane Nane katika eneo hili la Kabungu.
Maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi yamekuwa yakifanyika katika viwanja vya John Mwakangale mjini Mbeya. Kwa sasa yatafanyika eneo la Kabungu wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Kutoka katika eneo hili la Kabungu mahali maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi yatakapokuwa. Mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.